Rasmi kutoka Chama cha Mawakili wa Serikali TPBA, Kiingereza inaitwa Tanzania Public Bar Association, na mimi ambaye niko mbele yenu ni mwenyekiti wa mawakili wa serikali Tanzania, ninaitwa Wakili Ado Novemba Mwasongwe, na leo tumewaiteni ili kuwapa taarifa kutokana na maazimio ambayo baraza la uongozi au the Governing Council ya Tanganyika Law Society walikuwa wametoa hivi karibuni kuhusiana na tukio la wakili lililotokea pale Mahakama Kuu, na wenzetu walitoa taarifa na sisi tumeona tuweze kutoa taarifa yetu kutokana na haya ambayo yanaendelea. Sisi kama mawakili wa serikali, katika kuangalia yale ambayo yalitolewa na baraza la uongozi la Tanganyika Law Society tarehe 15 Septemba kuhusiana na tukio la tarehe 15 Septemba, tumeona ni vyema na sisi tuweze kutoa ufafanuzi. TLS ni chama cha kitaaluma Tanganyika Law Society ambacho kimeundwa kwa mujibu wa sheria. TLS ni chama cha kitaaluma, kwa ni vyema maamuzi yao ambayo TLS wanayafanya kila siku waongozwe na weledi, waongozwe na ubora, lakini vile vile utii wa sheria na sio misukumo ya aina yoyote ya kiwanaharakati. Nasema hivyo kwa sababu nitafafanulia mbele. Kuna professionalism lakini na mtu kuwa mwanaharakati. Sasa na sisi tumeona hayo yakiwa yanatokea na tumeona bora tuyaseme. Wajibu wa wakili nimeusema hapo nyuma, ana wajibu wa kulinda heshima ya mahakama na kuhakikisha kwamba shughuli zake zinabaki ndani ya mipaka ya kitaaluma. Lakini wakili ana wajibu wa kutoa huduma, yaani huduma anao huo wajibu wakili anao kwa mujibu wa sheria na kwa maslahi ya umma. Kutoa kwake huduma wakili sio jambo la msaada, ni jambo la kisheria. Lakini wakili hana mamlaka ya kutumia taaluma yake kama jukwaa la siasa au vitendo visivyoheshimu sheria. Kwa msingi huu sasa, maazimio ambayo TLS wameyatoa yanalenga pamoja na mambo mengine, na mimi nitazungumzia kwenye upande wa sheria tu, sitagusia vitu vingine. Yanalenga kuzuia mawakili wasitoe msaada wa kisheria, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu na wajibu wa msingi wa wakili. Unapopewa uwakili, jukumu mojawapo unalopewa ni lazima uwe unatoa msaada wa kisheria. Unasema haki ni lazima ionekane, sio tu inatendeka, ionekane ikitendeka. Kuna watu wenye uwezo na kuna watu wasio na uwezo. Wasio na uwezo tumelazimishwa na sheria, ni lazima kuwahudumia. Sio swala la maamuzi yetu sisi kwamba sasa kuanzia sasa hatutatoa msaada wa kisheria. Ni takwa la kisheria. Kwa leo watu wanakaa kwenye kikao wanazungumza wakati wakijua kabisa kwamba huduma hizi zimekusudiwa kuwawezesha wananchi wa kipato cha chini ambao ndio wengi wapate msaada, wahudumiwe, wasinyanyasike, wasipoteze haki zao. Wao wanakuja kutoa azimio la kwamba wanawataka mawakili wote waache kutoa msaada wa huduma za kisheria wakati ni jambo la kisheria. Sasa kitendo ambacho wenzetu wanakifanya sio tu kinavuruga mfumo wa utoaji haki, lakini pia kinawanyima haki hawa watu ambao wako pembezoni. Ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza inasema kila mtu ana wajibu wa kufuata na kutii katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila mtu ana wajibu wa kufuata katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. TLS wanapata uhalali wapi kuambia wanachama kwamba hamruhusiwi kwenda, acheni kwenda kutoa msaada wa kisheria, wakati msaada wa kisheria ni takwa la kikatiba, lakini pia ni takwa la kisheria? Kazi yangu ni kusema kwamba TLS ni chama cha mawakili. TLS ni maafisa wa mahakama kwa mujibu wa sheria. Afisa wa mahakama kazi yake anapofika mahakamani sio tu kuifafanua sheria, ni pamoja na kuishi sheria.
TLS wasifumbe macho au wasijitoe ufahamu kwamba sheria za nchi ndizo ambazo zinapaswa zifuatwe. Naomba nirudie kwa kusoma tena ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema wazi na imetoa jukumu kwa kila mtu, na hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, ya kwamba kila mtu ana wajibu, sio mapenzi, sio kujiamlia mnakaa kwenye kikao mmejifungia mahali, hapana. Kila mtu ana wajibu wa kufuata na kutii katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo anatoka mtu anajua kabisa kuna katiba hii ambayo imeelekeza kwenye ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza, lakini pia anafahamu kwamba kuna Legal Aid Act, sheria ya msaada wa kisheria. Anafahamu pia kwenye wajibu wake yeye wa kuwa wakili ni lazima akubali na atii kwa kutoa msaada wa kisheria. Anakuja kutoa maamuzi ambayo yanakinzana na sheria. Ndio maana nimesema msaada wa kisheria sio hisani, ni takwa la kisheria. Wanapokaa wenzetu na kutoa maamuzi ambayo hayapo na yanavunja sheria, na wao ndio wanasheria, wanapaswa kuambiwa. Kazi yetu sisi ni kuonyesha njia. Uongo wowote, mtu yeyote anayekosea chochote, akikosea kwa muda mrefu, jambo hilo litageuka kuwa tabia. Wananchi huko vijijini wataamini. Wananchi na umma wa Tanzania wanapaswa kujua kwamba TLS wamekosea, wamevunja sheria, lakini pia hawana mamlaka hayo, wanajidanganya, lakini pia wanaudanganya umma, kwa sababu tunajua mwenye mamlaka ya kutunga sheria kwa mujibu wa katiba hii ni Bunge.